Kuna watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego nyimbo zake zinavotoka, lakini yeye hafanyi show, haandai show zozote zile kama wasanii wengine tunavyoona au tunavyoweza kuona wakiandaa matamasha mbalimbali ili tu waweze kujiingizia kipato, tofauti na Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni kwamba yeye nyimbo zake nyingi zinaonyesha ishara nyingi sana za Freemasonry au Illuminati. Na kitu cha ajabu, kama ukiangalia vizuri huu wimbo aliowimba Go Gaga, Go Baba, ni wimbo fulani hivi ambao hata video yenyewe jinsi ilivyo ni vitu viwili tofauti, haviendani. Mazingira au maneno na mistari au mashairi aliyotumia kwenye huo wimbo, na ukiangalia video yake kidogo itakuchanganya na usielewe ni nini kinachoendelea juu ya Nay wa Mitego. Wimbo wake huu mpya ukiutazama vizuri mtazamaji, unaweza ukajiuliza na usipate majibu. Ni wimbo fulani ambao una watu ambao wameashiria vitu vingi sana, ishara za kichawi. Kama sio kichawi, basi tunaenda moja kwa moja ni kwamba ni vitu vya kifreemasonry au Illuminati. Kwanza ameweza kutuonyesha ishara kubwa nyingi sana au ishara kubwa ambayo inatumika na Illuminati ambayo ni hiyo ya 11. Na ukiangalia ya alama ni alama ambayo inatumika sana kwenye swala zima la Freemasonry. Tazama hivyo vidore na hii picha pembeni ambayo jinsi inavyoonyesha ni jinsi gani alama ya Freemasonry au Illuminati. Mtazamaji, yawezekana bado hauelewi au bado haujui ninachozungumzia ni kitu gani. Sasa hebu sikiliza au hebu tazama hizi picha jinsi zilivyo na jinsi video au wimbo unavyokuwa ni vitu viwili tofauti. Labda nikukumbushe, na ndio maana huyu jamaa wanaamini kwamba yeye yupo katika swala zima la Illuminati au Freemasonry. Cha kwanza, hafanyi show, lakini anaishi mjini na mishe zake zinaendelea kama kawaida. Tofauti na wasanii wengine kwamba wao wanafanya au wanaonyesha au wanafanya biashara zingine au wana shughuli zingine za madukani au vitu vingine. Mtazamaji, huyu mtu yeye yuko tofauti. Hatuoni show zozote akizifanya au akiziandaa, lakini maisha yake yanakwenda, na ndio maana watu wanasema kwamba huenda anatumiwa na Illuminati. Yawezekana bado hunielewi vizuri na bado haujanielewa hakika. Hebu subiri. Tazama hiki kipande ambacho anachukua na kwambia anaomba maji anywe, lakini hayo maji si maji ya kawaida, bali ni kama damu vile. Hatuwezi kusema ni damu au moja kwa moja ni damu au ni kitu gani, lakini ukitazama vizuri ni kama damu, au hiyo ni rangi ambayo imetumika, lakini ni kama anakunywa damu. Bado haijaishia hapo. Nay wa Mitego aliweza kuwafunga watu kamba kama vile yeye ndiye anayewakokota au anawaburuza. Lakini ukweli ni kwamba shetani ndivyo anavokokota watu, shetani ndivyo anavowakokota wanadamu, hasa wanapojiunga katika kundi lake, katika ulimwengu wa kwake, basi ndivyo hivyo anavyokuwa anawaamrisha nini wafanye. Basi tazama vizuri jinsi alivyofunga hizi kamba hawa jamaa, hawawezi kufanya chochote. Mbaya zaidi, kawafunga shingo. Na moja kwa moja hizi shingo ni kwamba kawakamata kila kitu. Hakuna kitu kinachouma kama ukifungwa shingoni, kwa sababu hapo ndipo anapopumulia. Akibana hiyo kamba hauwezi kupumua vizuri, kwa hiyo koo litaumia. Basi ndivyo ilivyo hata kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kishetani, ulimwengu wa Illuminati, ulimwengu wa Freemasonry. Basi watu wengi waliojiunga huko wanakuwa wanaishi maisha ya kuamrishwa, maisha ya kupewa amri, wanatakiwa wafanye nini na nini wasifanye. Illuminati au Freemasonry ndivyo wanavyotesa au ndivyo wanavyotumikisha watu wanaojiunga katika hicho chama. Na hivi ndivyo yawezekana Nay wa Mitego ameona atoe, aonyeshe ishara zake kabisa kwamba ni jinsi gani wanavyoteseka wanapokuwa katika huo ulimwengu, wanapokuwa katika hicho chama na kupewa masharti mengi mno ili tu waweze kufanikisha mambo yao. Mtazamaji, Huyu ni Nay wa Mitego kama tulivyoweza kumzoea na nyimbo zake nyingi au video zake nyingi anakuwa anafanya hizi mambo. Ukitazama video zake nyingi za nyuma zinaonyesha ni jinsi gani anavyokuwa anavyoabudu Illuminati au shetani au anavyoabudu ulimwengu wa Freemasonry. Mtazamaji, haya mambo tutayaona au tunashuhudia mengi kwenye video za Nay. Lakini tazama hawa jamaa wanaopiga matarumbeta na wanaopiga ngoma ni kama vile wamefungwa kama vile sanda usoni, wamefungwa vitu ambavyo ni kwa ishara huwezi kuelewa, lakini pia chini wamevaa nguo nyeusi, yaani nguo za kaniki, nguo ambazo zina ishara fulani hivi za kichawi au kishirikina. Na ndio maana ukienda kwenye sehemu za waganga wa kienyeji wanatumia nguo nyeusi, wanatumia nguo nyeusi au nguo nyekundu. Hii yote ni ishara zao zinavyotumiwa na zinavyotumika. Mtazamaji, huo ni ulimwengu ambao upo na unafanya kazi, na jinsi hivyo ndivyo wanavyotumiwa. Basi yeye Nay wa Mitego haogopi, hatishiki wala hapati shida yoyote, isipokuwa anazidi kuonyesha hizo ishara katika ulimwengu wa kawaida, na ndio maana na sisi tunazipata au tunaziona kwenye video zake nyingi ambazo anazokuwa akizifanya. Mtazamaji, hiyo ni video ya Nay wa Mitego. Lakini ukisikiliza wa wimbo au ukitazama hiyo video au ukisikiliza vizuri hiyo audio yenyewe, ujumbe uliopo ni kama haueleweki vile anazungumzia kitu gani, kwa sababu amezungumza vitu vingi vingi, vitu vingi sana. Inawezekana lengo lake ilikuwa kwa sababu anajaribu kuzungumzia vitu vingi vingi, au kwamba anataka auze nchi, wanamruhusu go baba, yani wanamruhusu afanye hivyo. Mtazamaji, kuna vitu vingi sana katika hii video ambavyo vimefichika, lakini Nay wa Mitego ameweza kutuonyesha ni jinsi gani anavyokuwa anaabudu ulimwengu wa kishetani. Sijasema Nay wa Mitego amejiunga na Freemasonry au Nay wa Mitego amejiunga na Illuminati. Nazungumzia ishara ambazo amezitumia kwenye hii video na yeye jinsi mwenyewe anavyokuwa akiishi katika maisha ya kwake ya mtaani, kwamba hafanyi show, hafanyi chochote. Watu wanaamini kabisa kwamba huyu mtu yupo katika ulimwengu ambao ni wasiri au ulimwengu uliofichika, mambo mengi ambayo yamefichika juu yake. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako ukatuambia unazungumziaje kazi nzito au kazi kubwa aliyoifanya Nay wa Mitego na hii video na au hii audio, ukatuambia mtazamo wako, maoni yako, ni kitu gani kinachoendelea kwake Nay wa Mitego, na sisi tukajua ni nini mtazamo wako, maoni yako, na sisi tukakaa sawa tukaweza kuelewa na kuhusiana na hii kazi ya Nay wa Mitego. Mtazamaji, nikukumbushe kuendelea kutazama video ambazo zipo kwenye channel, lakini pia endelea kutazama video zingine zote kwa sababu zitakufundisha, zitakuburudisha na zingine zitakuelimisha kama jinsi ilivyo kawaida yetu sisi kukufanya uelewe na ufanye ujifunze zaidi. Mtazamaji, langu jina sitaki nikwambie jina langu, endelea kutazama video zangu. Asante, bye bye.